To invest.
Ni vizuri kuwekeza, ni vizuri kabisa kutunza pesa, lakini usitunze pesa kwa sababu imekutawala.
It's good to invest. It's true to save money. But don't save money because it has dominated you.
Tunza pesa kwa sababu unataka kuweka akiba,
Save money because you just want to save it.
kwa sababu kama ndani yako hakuna roho ya utawala na kumiliki, huwezi kumiliki chochote duniani.
Because if there is no spirit of dominion, you cannot dominate anything on earth.
Kama hakuna roho ya kumiliki ndani yako, nisikilize kanisa, hata biashara ukianzisha huwezi kuimiliki, itakuacha.
If there is no spirit of possessing in you, even when you start a business, you cannot possess it. It will leave you and forsake you.
Ndoa huwezi kuimiliki, itakuacha.
You cannot possess your marriage. It will forsake you.
Watoto huwezi kuwamiliki, wakikua kidogo inakuwa shida, kwa sababu huna roho ya kumiliki.
You cannot possess your children because you don't have the spirit of possessing.
Sijui naeleweka?
Oh, yes.
Huna roho ya nini? Ya kumiliki. Na kama huna roho ya kumiliki huwezi kufanikiwa, kwa sababu vitu vyote duniani viliumbwa viwe chini ya miguu yetu.
And if you don't have the spirit of ownership, you cannot prosper. Because all things on earth, they are created to be under our feet.
Ndio maana akasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
That's why he said the kingdom of God suffereth violence.
Alikuwa anasema ufalme gani? Hakuna mahali ambapo tutaenda kuzingira jengo.
There is nowhere we are going to surround a building.
Tunateka katika ulimwengu wa nini? Wa roho.
We take it in the realms of the spirit.
Tunateka pesa, tunaziamuru pesa kuja,
Oh, yes.
tunaziamuru pesa kukaa,
We command money to dwell.
tunaziamuru pesa kutulia kwenye mikono yetu.
We command money to be calm in our hands.
Kwa sababu kama huna nguvu ya kumiliki pesa, ikija pesa haikai.
Because if you don't have the power to possess money, when money comes, it does not dwell.
Haikai.
It does not dwell.
Sababu uwezo wa kumiliki huna.
Because the ability to own, you don't have.
Kwa hiyo inapitiliza.
So it just goes away.
Naongea na mtu?
Amen.
Naeleweka hapa?
Oh, yes.
Lakini pia hatuwezi kumiliki kama hatuna vitu vya kumiliki.
But also we cannot own if we don't have things to own.
Lazima uwe na kitu cha kumiliki hapa duniani.
You must have something to own on earth.
Na mafanikio ya kwanza kabisa, ardhi.
And the first prosperity is land.
Mkristo, ardhi.
Christian land.
Ardhi ndio kitu cha kwanza hapa kwa Mkristo, kumiliki ardhi.
Land is the first thing.
Mambo yote yako kwenye ardhi.
Everything's are on land.
Yapasa Arena of Liberty tuamke.
It is a must for Arena of Liberty to be away.
Utafute hata kipande cha ardhi cha kwako.
Seek your own plot of land.
Ole wako wewe ambaye una kipande cha ardhi alafu unataka uuze ukale.
Woe unto you that have a plot.
Beta uuze ukanunue.
Better you sell and you go and buy another one.
Unauza hapa kwa sababu unaangalia, unajua kwamba kuna value.
Oh yes.
Kuna value kwamba huku hata nikiweka biashara huku hasitoboi.
There's thamani. When I put a business here, I'm not breaking.
Kwa unauza ardhi kule ambako haina, yani huwezi kufanya kitu chochote, unapeleka mahali ambapo hata ukiweka duka, hata ukifungua, ukijenga apartment unapata watu. Umenunua shamba Mwanagati. Haleluya.
You have bought a farmland in Mwanagati.
Biashara za Mwanagati haziwezi kuwa kama biashara za Sinza.
The businesses in Mwanagati cannot be like the businesses in Sinza.
Kule Mwanagati kama unataka kumiliki ardhi, fuga kuku wa mayai, fuga mayai, fuga nguruwe.
There in Mwanagati, if you want to own land, do livestock keeping.
Lakini ukitaka kuinuka kwamba nifanye vitu sasa vya kisasa zaidi ya ufugaji, na ufugaji wenyewe sio wa kuku mbili, hapo utamiliki.
There you will own.
Lakini kuku 20,
But 20 chickens.
una kiwanja kikubwa alafu una kuku wangapi?
Ishirini.
Wewe hujajua kumiliki ardhi.
Oh yes.
Kumiliki biashara.
Owning your business.
Lazima ukianzisha biashara, mwambie wewe biashara ninakumiliki.
It is a must when you start your business. Tell your business that I own you.
Uko chini ya miguu yangu, hutaniendesha.
You are under my feet. You will never drive me.
Vinginevyo biashara itakuendesha mpaka utapata stress na pressure, kipindupindu na china china kitakukalia.
Or else the business will drive you.
Kwa sababu kile ulichotarajia pale ulipowekeza hutakikuta.
Because what you invested, you won't find it.
Na kama hutakuta yale matokeo ambayo ulikuwa unatarajia, kichina china kinaanzia hapo. Heart trick. Mara unaweza kumeza dawa za pressure bado mdogo, kwa sababu gani? Hukumiliki biashara.
Because you did not own your business.
Na kama hujamiliki biashara, sio rahisi biashara kukua.
And if you didn't own your business, it's not easy for your business to grow.
Unapomiliki biashara, lazima umemiliki mkuu wa anga pia wa eneo lile.
When you own your business, it is a must that you have owned the principality.
Lazima uzimiliki roho za chuma ulete ziwe chini yako.
Oh yes.
Utiishe roho za nini? Za chuma ulete.
You bring to obeisance the spirits of...
Utiishe roho zinazozuia kwenye huo mtaa watu kufanya biashara.
You bring to obeisance the spirit that block people to do business in that area.
Vinginevyo Wakristo tutakufa masikini.
Or else you'll die poor.
Sasa hivi hakuna ajira. Sasa hivi ajira Mkristo ni kujiajiri mwenyewe.
Na huwezi kufika kwenye level za mafanikio kama hauna maono.
You cannot reach in levels of prosperity if you don't have a vision.
Maono.
A vision.
Nimesema lazima ufanye nini? Utawale.
I said you must dominate.
Umiliki. Alafu lazima uwe na maono.
You own. And then you have a vision.
Maono.
A vision.
Mwana wa Mungu, ukikosa maono,
If you don't, you lack a vision.
hata nikikupa milioni 100, hata ukipata milioni 50, hata ukipata milioni 60, hata ukipata milioni 10, hata ukipewa milioni 1, kuna mtu ukimpa 300,000 tu, mpe miezi mitatu minne, kashazalisha faster kwa sababu ana maono.
Even if I give you 100 million, even if you get 50 million, even if you have 60 million, even if you have 10 million, even 1 million, there is somebody who give them 300,000. Give them 3 to 4 months. They have already multiplied because they have a vision.
Kuna mtu ukimpa milioni 2 hana maono
There is somebody when you give them 2 million, they don't have a vision.
kabisa. Na ukikosa maono, niangalieni mimi na mnisikize mimi.
And when you lack a vision, yes.
Ukikosa maono, mwana wa Mungu, sio rahisi kufanya kitu chochote.
When you lack a vision, child of God, it's not easy to do anything.
Wafanyabiashara wote walichoanzisha walianza kuwa na maono ndani.
All businessmen, what they began, they had a vision first within them.
Maono ya vitu vikubwa.
A vision of great things.
Usipojivalue
If you don't value yourself,
huwezi kuwa na maono makubwa pia.
you cannot have a great vision.
Maono makubwa yanatokana na jinsi ulivyojivalue.
Great vision, they come out of a self-value.
Unajionaje?
How do you see yourself?
Kuna watu wanaweza kuuza njugu lakini sio wewe.
Oh, yes.
Mungu ni wa mwanzo mdogo, lakini wewe kweli ni wa kuuza njugu.
God is a humble beginning.
Na Roho amekwambia.
And the Spirit has told you.
Kwa sababu Mungu anakupa sawa sawa unavyojitambua.
Because the Lord gives you according to how you know yourself.
Kuna vitu vingine hatuwezi kuvifikia kama hatujitambui.
There are things you cannot reach them if we don't know ourselves to a certain measure.
Na Mungu hawezi kukuinua kama hujitambui.
And God cannot lift you if you don't understand yourself.
Kwa sababu hata ukiinuliwa na Mungu hutajua kama umeinuliwa na Mungu.
Because even when you are lifted by God, you will not know that you are lifted by God.
Maono katika maisha yako Mkristo, omba Mungu akupe maono.
A vision. In your life as a Christian, ask God to give you a vision.
Sio ndoto, maono ya biashara, kuona fursa.
Not a dream, a vision of a business. To see opportunities.
Pale ambapo watu hawaoni kama mifuko ina faida, wewe unaona mifuko ina faida. Macho ya ndani, kuona maono, kuona fursa za biashara, kuona fursa ya mambo.
Inner eyes. To see business opportunities. To see opportunities of things.
Sasa huwezi kutajirika kama hakuna maono.
You can never become rich if there is no vision.
Huwezi kufanya kitu chochote kama huna maono.
You cannot do anything if there is no vision.
Ujapopewa milioni 5, mimi nakwambia mbele za Mungu, utaziweka benki, utachukua kidogo kidogo, bandu bandu umaliza nini?
When you're given 5 million,
Gogo. Maana umechukua 5,000. Maana umechukua mpaka inafika saa 12 huna hata shilingi 100 kwa sababu hukuwa na maono.
you have taken 5,000. Yes.
Lakini kuna mtu mmoja akapewa milioni hizi laki hizi 3.
But somebody was given only 300,000.
Chapu tu.
Quickly,
Mpaka wiki 2-3 imezaa 50.
it has multiplied 50-fold.
Na amekula na amelala na nauli, lakini ana akiba nini? 50.
Yes.
Kanisa haitoshi tu kufunga na kuomba.
Church, it's not enough to fast and pray.
Pesa haiji kwa kufunga na kuomba.
Money does not come by fasting and praying.
Pesa haiji, mwana wa Mungu, kwa kukesha kanisani.
Money does not come by watching all the whole night at church.
Asiyefanya kazi na asile. Pia paza sauti, asiyefanya kazi na asifanye nini?
Na asile.
Narudia tena, asiyefanya kazi na asifanye nini?
Na asile.
Lazima uamue kufanya kazi.
You must decide to work.
Mungu anapendezwa na hatua.
God is pleased with a step.
Mungu anapendezwa na mwanzo mdogo.
God is pleased with the humble beginning.
Chukua hatua.
Take a step.
Lakini hiyo hatua unayochukua, jiangalie na value yako. Jivalue kwanza.
But that step, value yourself first.
Kuna watu wanatembeza nguo kwa kuning'iniza.
There are people.
Kuna watu wanavaa smart, wanaweka nguo kwenye begi. Hawa ni machinga wote hawa wawili. Lakini huyu amejivalue zaidi.
Yes.
Ameweka begi lake wapi? Yuko smart.
Very smart.
Na saizi dada zangu nionyeshe nguo, nina blouse nzuri. Lakini yuko smart. Ni rahisi mtu wa namna hiyo kukutana na destiny helper.
It's very easy for such a person to encounter destiny helper because of how they value themselves.
Kutokana na ile alivyojivalue. Mtu anajua kama huyu anania, anaona hawezi kuiba, lakini huyu mtu yuko smart na anaelewa. Lakini kuna yule yuko hivi nakwambia anabembesha tu.
Naeleweka?
Yes, ma'am.
Tofautisha.
Differentiate.
Hata wamachinga wanatofautisha.
Oh,
Hata kuna mama ntilia wanatofauti.
oh yes.
Kuna ana mgahawa uliokaa smart zaidi.
They have a restaurant that is smart.
Kuna yule ambayo hata sahani zake ukiziangalia huwezi kula.
Mm-hmm.
Binti yangu jana kama mama, mimi nataka kuuza samaki. Dagaa wa Mwanza. Lakini sidhani kama ataenda kutengeneza kibanda asimame. Amejivalue, anajua jinsi gani ataweka kwenye mtandao, atafanya package nzuri, ataweka hapo jina lake, atatengeneza logo yake nzuri. Watu wanaanza kubeba, nataka mifuko mitatu, nataka mifuko miwili, nataka mifuko minne.
Oh yes.
Lakini sio binti kama unaenda kusimama, unaenda feri. Ni kwa sababu hujajivalue na huna maono.
Because you don't value yourself and you don't have a vision.
Unaweza kufanya biashara ile ile lakini kwa namna nyingine.
You can do the same business, and you open a shop of fish.
Ukafungua duka la samaki, ukanunua freezer, ukaagiza mzigo wa samaki, una mashine ya kukata samaki, na ukawa ni mtu wa maana na ukatajirika na ukaajiri.
Oh yeah. And you become a very important person. And you employ
Maono.
a vision.
Maono.
A vision.
Maono.
A vision.
Mitumba vile vile. Nina binti yangu ana maduka mawili ya mitumba.
The same used clothes.
Ukienda Mwenge, duka lina AC lakini la mtumba. Na anauza. Sio kwamba anauza mitumba, lakini kuna kitu kina akili iko kichwani.
She's selling used clothes.
Kwamba mimi sitatandaza chini, mimi sitakaa kwenye mavumbi, mimi nitaenda kulenga, nitanunua ile grade 1 naweka.
I'll buy the grade one.
Na watu kwenye mtandao wanasema tunataka mitumba. Unangoza watoto hii, unangoza kama Pasaka hivi ndio haondoki duka, anauza paka kwa sababu amejivalue, aliona maono, akaona mimi chini, ninaanzia chini, sio wa chini.
She said, me, I start from a humble beginning, but I'm not.
Lakini kuna mtu anataka kukaa chini.
But there's someone who wants to dwell in a low standard.
Usipopata maono,
If you don't have a vision,
nakwambia mbele za Mungu, hata leo ukipewa mtaji,
I tell you before the Lord, even when you're given your capital today,
utakachowaza ni nini?
what will you think
Kwenda kununua kuku Dodoma.
to go and buy chickens in Dodoma?
Una milioni 3 hapo, unawaza kuku wapi?
You have 3 million.
Dodoma. Unawaza kuku wapi? Ukangaike we
You go and struggle there,
mnadani kukusanya. Alafu wakati unarudi saa nyingine walale wapate sijui wapate nini degedege, wafie wanaanza kufa moja baada mwingine.
and then when you're coming back,
Mpaka wanafika bandani hata ile bei ulionunulia kuli inashuka. Mungu akupe ufahamu.
may God give you an understanding.
Mungu akupe nini? Ufahamu. Mungu akupe maono. Mungu akupe maono, nakwambia mbele za Mungu.
May God give you a vision, I tell you before the Lord.
Na kingine ambacho utafanya wewe ufanikiwe ni kutokukata tamaa haraka.
And another thing that will make you prosper is to not give up quickly.
Na binti yangu alikuwa anauza perfume.
I have my daughter that was selling perfumes.
Zilikuwa zinaenda vizuri tu.
They are going very well.
Ghafla eti wakazima.
Suddenly, they ceased.
Kwa nini?
Why?
Kuna nyakati hata biashara iweje, kuna nyakati unaenda chini,
There are seasons. There are seasons you go down and there are seasons that rise.
kuna nyakati zinainuka. Unapokuwa biashara inaenda chini, ngoje Bwana hapo pong'ang'ana.
When the business goes down, hold on right there.
Na season ikija kuinuka, unaweza kainuka tena, afu ukumbuke bado unatengeneza jina.
Oh, yes.
Bado unatengeneza nini? Jina.
You know.
Unatengeneza jina.
You are creating a name.
Mwana wa Mungu, unapoanzisha biashara, wewe ndio kusema mama anaweza kauza samaki.
When you start a business,
Ukianza ujue utatengeneza jina. Kwa hiyo huwezi kununua mzigo mkubwa.
know that you need to create a name.
Unaweza kaanza na samaki kilo 20 tu, dagaa wale, ukapaki vizuri, ukaweka nembo vizuri.
You can start with sardines. Oh, yes.
Alafu usije kusema mbona hawauziki. Ndio kwanza umeanza kutengeneza nini? Jina.
You have just started to create a name.
Ndio hicho kinachofanya pia turudi nyuma.
That is what makes us to backslide.
Watu wengi wanategemea kwamba ukianza leo tu, leo imeitika.
Many people depend on you start together.
Wapi hiyo wewe? Wapi? Unatumia majini na misukule kukuletea wateja? Haipo.
Oh, yes.
Lazima uwe na subira.
You must be patient.
Utengeneze kwanza nini? Jina.
You create first a name.
Ndio maana watu waliotengeneza brandi wakali sana brandi zao kuguswa.
That's why people that
Mtu ameshaitengeneza brandi kwa muda mrefu anaing'ang'ania, alafu uje uvuruge, lazima kitachimbika. Huyo mtu alisota.
this person struggled.
Kuna nyakati alikuwa hajulikani kabisa, lakini alikuwa anatengeneza nini?
There are seasons they are not famous, but they're creating a brand.
Brandi. Unauza nywele, usirudi nyuma.
You are selling hair.
Utashangaa watu wasema, ukitaka nywele nzuri nenda kwa Messi. Lakini kuna mwanzo kulikuwa na msoto.
At last they'll say, go to this one. But at first there was a struggle.
Sijui naongea, tengeneza brandi.
Create a brand.
Vumilia kwenye biashara yako.
Be patient in your business.
Mngoje Mungu kwenye biashara yako.
Wait on the Lord on your business.
Usipende kufanya biashara ya kuiga.
Don't love to do a business of copying.
Nataka niongee na kanisa.
I want to speak to the church.
Si tunataka kufanikiwa.
Oh, yes.
Na huu ni mwezi wa mpenyo kuanzia sasa kwenye biashara, kwenye uchumi, kuanzia sasa mpaka mwezi wa 6.
From now to June, it is the month, the season of breakthrough.
Natangaza. Kuanzia leo mpaka mwezi wa 6.
From today to June,
Kila mmoja akizingatia na maombi nitakayoenda kuongoza, kwa jina la Yesu unaenda kupenya kwenye uchumi.
if everyone considers and the prayers that I'll lead you, in the name of Jesus, you're going to break through in finances.
Nimekuja kuambia hicho ndio nilichokisikia kutoka kwa Bwana kwamba mwezi huu, kuanzia mwezi huu, kuanzia leo mpaka mwezi wa 6 mwishoni, wengi mtapenya kwenye uchumi.
I've come to tell you, that is what I heard from the Lord, that from this month, from today to the end of June, many of you will break through in finances.
Lakini ukizingatia ninachokufundisha,
But if you consider what I'm teaching you, the issue is not capital.
swala sio mtaji. Una maono.
Do you have a vision?
Sio swala kwamba mtaji mdogo au mwingi. Una maono.
The issue is not a small or a large capital. Do you have a vision?
Una maono.
Do you have a vision?
Una maono.
Do you have a vision?
Una maono.
Do you have a vision?
Kwa sababu unaweza ukafanya biashara mchele kutoka tu Tandale.
Because you can do business of rice from Tandale.
Mimi nilikuwa nafanya biashara ya chakula, duka la chakula kubwa tu pale Riverside miaka hiyo. Mimi sikwenda mkoani. Naenda tu Tandale. Nanunua maharage super, nanunua mchele super, nanunua mahindi super, nikiweka dukani kila mtu ananunua. Faida sio kubwa, lakini kuna mzunguko mkubwa.
Oh, yes.
Lakini ukisema wafuate wakulima, unajua, ngoja nikwambie mwana wa Mungu, ukitaka kufanya biashara piga gharama.
Let me tell you, child of God, if you want to do a business, pay the price.
Mtu akisema ukitaka kujenga mnara, kwanza piga nini? Gharama. Imagine unatoka hapa mpaka Shinyanga.
Imagine you're coming from here to Shinyanga.
Michele iko hapa Dar es Salaam.
There is rice here in Dar es Salaam.
Eti wewe unaenda mpaka wapi?
You are going to Shinyanga.
Shinyanga. Alafu Shinyanga basi huwezi kwenda kununua ule ambao tayari uko masokoni, unaenda ati mashineni.
And then in Shinyanga,
Kutoka Dar tu Shinyanga mashineni ukasote. Upewe na michele iliyovunjika vunjika. Are you serious? Kwa nini huna maono?
it's because you don't have a vision.
Huna maono mwana wa Mungu.
You don't have a vision.
Gharama utakazolipa kule Shinyanga, mahali pa kulala.
The prices you'll pay there. A place to sleep.
Yaani hiyo hela zote ulihangaika ingekuwa ndio faida. Umenunua Tandale umeweka hapa. Hello church.
Amen.
Eh? Unaona kuna mchele wa jumla sokoni. Gunia bei ya jumla. Unapaki vizuri.
You pack it very well.
Unaweza ukazungusha na ukaishi na ukaishi na biashara ikakua kwa sababu tuhumu zinafanya nini?
Yes.
Kazi, maono.
A vision.
Lakini nakwambia utatoka wewe mpaka Singida vijijini kwenda kutafuta vitunguu.
But I tell you,
Badala kununua tu basi fika Singida basi nunua sokoni bei ya chini kidogo.
you go to Singida to seek onions. Buy from the markets.
Tafuta madalali wa kununulia kwa wale wachuuzi wanakuja na magunia. Eti wewe mwenyewe mimi bora niende mashambani. Huna maono.
You say, better I go to the farm. You have no vision.
Bora niende mashambani.
Better I go to the farms.
Ukaongea na Kinyaturu unafikiri ndio hiyo gharama utakayekaa kwa wiki 3.
The price that will cost you
Ukingoja wakuvunie, wafunge mwisho wake walaze na kwenye matope viloane. Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu.
will rebuke that spirit in Jesus' name.
Nimekuja kuwatia watu hasira hapa.
I've come to put people to an anger.
Hivi naeleza kitu kinaeleweka hapa?
Oh yes, ma'am.
Kuna mtu akili zake zinafunguka, lakini
There are people that their minds are opening.
ukikosea kidogo tu mwanangu unafeli, unajua.
If you do a small mistake, you're failing.
Na mtaji unaisha.
And the capital ends.
Alafu unaona mpaka aibu.
And then you're ashamed.
Yaani unawaambiaje watu sasa kwa mfano?
How are you telling people?
Ndio umekopa sasa. Ndio mfanya nini? Milioni hii. Hujarudisha deni na hujafanya chochote.
You have not resolved the debt.
Umerudi vitunguu afu vimeoza. Nikufundishe kitu. Una mtaji mdogo, usifanye biashara ya kuoza.
Can I teach you something?
Usifanye biashara ya kuoza. Nakwambia kabisa. Usifanye biashara fanye ni ya kuoza.
Do not do a business of things that rot.
Kataa biashara ya kuoza mwana wa Mungu.
Refuse a business that rots.
Kataa biashara ya kuoza.
Refuse a business that rots.
Hakuna biashara ngumu kama biashara ya vitu vinavyoharibika.
There is no difficult business like a business of things that rot.
Una mtaji mdogo, nataka nikwambie, tandaza tangawizi. Tafuta mahali ambapo tangawizi inauzika sana. Nenda kanunua kwa bei ya jumla, njoo weka gunia la tangawizi. Hilo hata likaa wiki haliozi.
Go and put a sack of ginger.
Sasa rundika nyanya uone. Usifanye biashara inayooza.
Don't do business of things that rot.
Omba Mungu akupe neema ya maono ya kufanya biashara ambayo haitakupa hasara.
Ask God to give you the grace of a vision
Hata kama ukichoka siku mbili unaweza kufunga ndani na ukiamka kesho inaendelea haijaharibika.
of doing a business that won't give you loss. Oh yes.
Hakuna hasara hapo. Ni kwamba tu umecheleweshwa, hujauza siku mbili, lakini vitu havijaharibika. Naongea na kanisa.
Oh yes.
Oh, mimi nataka nianze mgahawa.
Oh, I want to start a restaurant.
Una wateja?
Do you have customers?
Nataka nianze biashara labda mfano ya kuuza chakula, juisi juisi, sijui nini.
I want to sell food.
Una wateja?
Do you have customers?
Ukumbuke miezi mitatu ya mwanzo
Remember the first 3 months
mpaka ujenge jina, watesti vyakula vyako, waambizane kina Jose twendeni kwa ndugu yetu.
until you build a name. They taste your food. They are told, let us go together to our brethren.
Na ama leo tukale kwa nuru kama nuru, wakuamini, waamini na sahani zako na usafi.
Let's go to eat to Nuru.
Kama utaimba tu sahi sahi muda huu, kama usingetenda ningefanya nini bwana? Make mpaka juisi inaisha saa 6:30 usiku unaimba saa hii. Na hapo ilianza kuchacha. Unasema baba nakushukuru, imeisha. Mimi hiyo biashara hata siwezi. Niwe tu mkweli. Unajua mimi nilifanya biashara nyingi tu.
You know, I did a lot of businesses.
Unavyoniona hivi nilifanya nazielewa.
As you see me, I understand them.
Nazielewa.
I understand them.
Nilifanya saluni, nilifanya tailoring.
I did in saloon. I did tailoring.
Kuna nguo watu wanaacha hawaji kuchukua.
There are clothes that people leave, they don't come to take them.
Hello church.
Amen.
Yaani mtu anakuja, nakuja nishonee, ni dada nishonee, nina shughuli, sijui lili. Unashona nguo za watu wanne familia. Njooni mchukue mwezi wa kwanza mpaka inaenda hata mwaka, nguo ziko pale pale. Nilivyofunga ilibidi nitafute wanyonge nigawe tu.
When I close.
Sasa mimi nitafanya nao wapata wapi? Kwa kuna biashara unaachiwa mzigo.
So there are businesses that they leave a burden upon you.
Lakini mafundi lazima wafanye nini? Walipe walioshona.
But you must pay the tailor, the ones that sewed.
Wao kuja kulipa nguo. Ina maana hata kama unafanya biashara, focus nguo gani unashona. Ufanye vitu kiprofessional zaidi.
You do things in a professional way.
Kama nguo za wanawake, unaangalia wale mtu hajatoa advance ya kutosha, hamna kushona. Ndio mafundi walivyo, hujatoa advance.
You have not given the advance.
Kama nguo 50,000 toa 30. Hakuna advance, inawekwa pembeni.
There is no advance, we put it aside.
Lakini walokole, mpendwa mwenzangu asije akajisikia vibaya, atoe advance.
Born agains. My beloved, they give the advance first.
Mpendwa mwenzangu, nimeona tu nimkopeshe samaki, atoe hela.
Let them give money.
Ukitaka kutajirika toa upendwa. Ukitaka kufanikiwa kuwa na uso wa kauzu.
If you want to prosper, be a serious guy.
Usipokuwa na uso wa kauzu,
If you don't have a serious face,
kila mmoja anataka kumfurahisha kwenye biashara, nakwambia mbele za Mungu huendi kokote.
you want to please everyone, you'll not go anywhere.
Majirani nataka kuwafurahisha, uonekane wewe ni mwema, umeokoka kweli, huendi kokote, utafeli.
Neighbors, you want to please them. You are not going anywhere. You'll fail.
Kuwa na uso wa kauzu.
Have a serious face.
Hakuna undugu kwenye biashara,
There is no brethrenship in business.
hakuna ushirika kwenye biashara.
There is no communion in business.
Nataka niongee, hakuna ushirika. Oh, nikopeshe nguo, unajua tuna shughuli mimi na ndugu zangu, naomba tukopeshe magauni 10, tukirudi kuna hela yetu. Nakwambia wakivaa imekula kwako. Mpaka polisi mtapelekana na hawakulipi. Mtaletana mpaka kwa Apostle Devotha kwa sababu mnaabudu kanisa moja, hawakulipi. Sema hiyo roho ishindwe.
We rebuke that spirit.
Umakini kwenye kutafuta.
Carefulness in seeking.
Omba Mungu akupe umakini kwenye kutafuta pesa.
Ask God to give you carefulness in seeking money.
Umakini kwenye kuanzisha kitu.
Carefulness in starting a thing.
Tawala na maongozi ya Roho Mtakatifu kwenye hicho unachokianzisha.
The dominion and the leadership of the Holy Spirit.
Hakikisha Roho Mtakatifu anahusika.
Make sure the Holy Spirit is involved.
Hakikisha unasikia nguvu ya kuanzisha hicho kitu ndani.
Make sure you feel the power of starting that thing from within.
Usifanye kwa sababu Messi anafanya.
Don't do it because Mercy is doing it.
Usifanye kwa sababu Maria anafanya.
Don't do it because the senior pastor is doing it.
Usifanye kwa sababu umeona watu.
Don't do it because you have seen people.
Fanya kwa sababu umesikia Bwana anakusemesha.
Do it because the Lord, you have heard the Lord speaking to you.
Ndio maana siku moja nifundisha hivi, ukiona umepata mtaji
That's why one day I told you, if you see you have gotten a capital, you don't have a vision,
bado huna maono, weka hiyo pesa, msii Mungu, funga na kuomba.
fast and pray.
Akasemaje Musa?
What did Moses say?
Uso wako usipoenda na mimi siendi.
If your face doesn't go with me, I'm not going.
Mbona walokole hamwambiagi Mungu hivyo?
Why are born again Christians not telling God that in this one I start?
Kwamba Baba, katika hiki ninachokianzisha, uso wako usipoenda na mimi, mimi siendi.
If your face doesn't go with me, I'm not going.
Hata safari, ukitaka kusafiri mwambie Bwana.
Even in a journey, if you want to sojourn, tell God.
Ukisikia ndani yako kumegoma, hata kama una tiketi lala.
If you feel within you, even if you have a ticket, sleep.
Duka umelipia kabisa mahali, lakini ukilipia tu unakosa amani.
You have paid the shop somewhere.
Tafuta mtu mwingine akurudishie pesa.
Seek another person to give you the money.
Gairi. Kwa sababu Biblia inasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu.
Because the Bible says, may the peace of Christ decide in you.
Hivi huku ndani naongea na watu au niko peke yangu?
Unaongea na sisi?
Nimewachosha tayari.
Hapana.
Biblia inasema amani ya Kristo na iamue.
The Bible says, may the peace of Christ decide.
Chochote unachokifanya, unachotaka kuanzisha, hakikisha ndani yako unasikia nini?
Anything that you do,
Amani.
make sure you feel peace within you.